Amen. Somo langu linasema mwanamke Mkristo na ndoa yake. Sasa kwa sababu nina muda mfupi, nitajitahidi kuongea nafikiri pointi tatu tu ambazo ninaamini kuna namna zitatuvusha. Asante mkurugenzi. Mwanamke Mkristo na ndoa yake. Na nianze kwa kukupa swali kama mwanamke, na ambalo naamini hata wewe umewahi kujiuliza. Hata mimi nimekuwa nilijiuliza sana hilo swali, lakini Mungu alikuja kunisaidia kupata majibu kupitia neno lake. Hivi umewahi kutafakari kwamba kwa nini kila wakati jitihada ni nyingi sana zinazofanyika za kumjenga mwanamke kuwa mke bora na kuwa mama bora kuliko anavyojengwa mwanaume ambaye yeye ni kichwa na kiongozi wa familia? Yaani kama umelelewa na mama ambaye ni mama anayejitambua, unajua kuna wamama afu kuna wamama wanajitambua nafasi zao kama walezi. Utasikia hata ukiwa unaosha vyombo, hebu osha vyombo vizuri, kuna siku utakuja kuwa mke wa mtu, si ndio mchungaji Nyirenda? Ehe, ukichelewa kuamka, hebu wahi kuamka, utakuja kuwa mama wa namna gani wewe? Ukipika vibaya utakuja kuwa mke wa namna gani? Yaani unakuta kila wakati mtoto wa kike kuanzia kwenye ile family level, yani kule nyumbani, anajengwa kutazamishwa kwamba yeye atakuja kuwa mke, yeye atakuja kuwa mama. Umewahi kujiuliza? Na wengine hata wewe unafanya hivyo nyumbani kwako. Mtoto wako yule wa kike ukiona tu tayari kameshaanza tayari kuweka nani fulani hapa, unaanza jitahidi, hebu vaa vizuri, vaa kwa heshima, jifunge kitenge, utakuja kuwa mke wa mtu, utakuja kuwa mama, hivyo na hivyo, unaanza kumuelekeza. Hata mimi nafanya hivyo kwa watoto wangu. Sasa umewahi kujiuliza kwa nini jitihada ni kubwa sana za kumjenga mwanamke, za kumtengeneza mwanamke awe mama bora na awe mlezi, wakati jitihada zinazotumika kumtengeneza baba au mwanaume ambaye yeye ni kichwa na kiongozi, na kusema kweli mafuta ya uongozi yako juu ya mwanaume, lakini nguvu inatumika kumjenga sana mwanamke. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ninaamini ni swali ambalo wengi tumekuwa tukijiuliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au nyinyi wenzangu hamjawahi kujiuliza? Wamama wa section ya Agoba hamjawahi kujiuliza? Ehe, na mimi sasa nilipokuwa ninaendelea kujiuliza, Roho Mtakatifu siku moja akanikumbusha ili andiko ambalo tumekuwa tukilisoma sana katika Mithali 14, ambalo wengine mmehubiri na ninajua mmefanya vizuri katika kuliongea, lakini Roho Mtakatifu alisema na mimi katika namna ambayo ninataka pia nikushirikishe wakati wa asubuhi ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Andiko linasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Upande B anasema bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mungu anapomtazama mwanamke katika ndoa, anamtazama kama mjenzi wa ndoa yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uongozi Mungu ameweka juu ya mume, lakini ujenzi, na kuna sababu kabisa za kisayansi, sayansi jamii, mimi ni afisa maendeleo ya jamii, lakini kuna uthibitisho wa kibibilia ya kwamba mwanamke ndiye mjenzi. Na tutakubaliana katika utafiti wa kawaida kabisa, ukienda mahali popote ukiona nyumba inaendelea, inafanya vizuri, inastawi, ni kwa sababu yuko mwanamke. Upande wa pili uko hivi, mwanaume hata akiwa na hekima sana akakaa na mwanamke mpumbavu, ndoa hata kama itaenda itakuwa na kelele, kwa sababu nafasi ya ujenzi amepewa mwanamke. Kwa hiyo yule baba hata kama ana hekima nyingi nyingi nyingi, kelele zitasikika tu, watu tutakuja kusema ile ndoa ina tatizo, kwa sababu mwanamke ni mpumbavu, na Biblia ndio imesema hivyo. Nina uthibitisho wa kimaandiko. Tunaposoma habari za mwanaume Abigaili pamoja na mume wake, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda habari ya Abigaili pamoja na mume wake. Yule baba, unajua kuna watu waga wanasema mimi mume wangu mbaya, mimi mume wangu mkorofi, atamzidi Nabali. Nabali anatukana mpaka mfalme.
Yaani anajua kabisa huyu ni mpako wa mafuta na mafuta yako juu yake, na muda si mrefu anakaa kwenye kiti. Lakini Nabali ameshaharibika moyo. Nabali ni mjeuri, anawatukana mpaka hao. Wametumwa vijana kutoka kwa Daudi, nendeni mkaombe chakula, waambieni huku sisi tumezidiwa. Na wakati wale vijana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba wakati wale wanyama wa Nabali wakiwa kule nyikani, hawa vijana wa Daudi ndio walikuwa wanawalinda. Sasa wamemwambia Nabali, kwa sababu alivyo mbaya ameharibika moyo, kawatukana, huyo Daudi ni nani? Na siku hizi kuna watu wengi wanawatoroka mabwana zao, yani mimi nifanye tu kutoa chakula. Nabali alikuwa na sifa hizi. Nabali alikuwa na lugha mbaya, sawa, alikuwa hana adabu, alikuwa muovu wa matendo, lakini Nabali alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo kwa sababu baadaye tutakuja kuangalia chakula alichopeleka Abigaili kilikuwa pale nyumbani. Kwa hiyo alikuwa mchoyo, alikuwa ni muovu. Lakini ni jambo la ajabu sana, kabla hatujasoma hii scenario hii inayoongea kuhusiana na alichokikosea, hatujaona huyu mwanamke amegombana na Nabali wake. Hakuna kwenye Biblia, eti baba wachungaji. Hakuna mahali tulipoona nani Abigaili amegombana na Nabali. Na hata hili tukio lilipotokea hawakugombana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa wamegombana. Kumbe huyu mwanamke alijua kuishi nafasi yake ya ujenzi wa familia na ndoa yake. Jamani, Bwana asifiwe. Na hata wasichana ambao mnakwenda mko hapa mnamuomba Bwana, Bwana nitokee, atawatokea. Lakini nikwambie kuwa mke sio jambo rahisi, sio kuingia na kutoka chumbani, sio kusema tu sweetie, baby, honey. Kuwa mke ni kuwa mjenzi wa familia. Kwa hiyo Mungu anapokupeleka pale, amekupeleka kimkakati, anakupeleka kuwa mjenzi wa ile familia. Kwa hiyo hata nyinyi wasichana mnaofikiri kwa habari ya kuja kuolewa, siku 90 zikipita, watu wa nje ndio tunasema wewe ni mzuri. Yule anachotaka kuishi nacho huwa ni tabia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tabia. Sasa zile tabia tunazitoa wapi? Ndio huku tunapoendelea kumpenda Mungu, tunapoendelea kumjifunza Mungu, tunapoendelea kuwa wanawake wenye hekima. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni kwamba huyu mwanamke anayeitwa Abigail alikuwa ni mwanamke mwenye hekima. Alijua kuna vitu viwili pale mimi nimeviona. Jambo la kwanza, huyu mwanamke pamoja na kwamba alikuwa na hekima, jambo la pili alimjua mume wake ni mwanaume wa namna gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza alikuwa na hekima. Lakini jambo la pili alimjua mume wake. Na labda mwingine anapata kigugumizi neno hekima maana yake nini? Hekima ni uwezo wa kujua mazingira sahihi au muda sahihi wa nini useme au nini utende. Ni uwezo wa kujua mazingira sahihi na muda sahihi wa nini utende au nini useme. Hekima inasema ukienda msibani, hata kama humjui aliyekufa, huwezi kufika pale unacheka, kwa sababu mazingira yamekaa kimachozi, watu wanalia, watu wana huzuni. Kwa hiyo hata kama humjui aliyefariki, ukienda pale, hekima inasema uonyeshe na wewe sura ya kusikitika. Jamani, poleni, poleni sana, na wao waseme asante. Kama ana moyo wa kujieleza atasema alikuwa ni baba mdogo, alikuwa ni mwanangu, alafu uendelee kumsikiliza na kumpa pole. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hekima kwamba mazingira sahihi ni katika eneo nililopo, nisicheke hata kama kuna kitu kinataka kunichekesha. Lakini hekima inasema mtu akienda harusini, tutajisikia vibaya kuona mtu analia kwenye harusi ya mwenzake, hata kama aliachwa na huyo bwana harusi. Wasichana wana mambo mengi. Inawezekana na yeye alikuwa ni target ya bwana harusi, lakini baadaye huyu mwenzake nguvu ikawa kubwa, mwenzake akavalishwa, akavaa shela. Hatutegemei hata kama kinauma kiasi gani, inabidi tu ajikaze, lakini asionyeshe kulia. Yaani pale mchungaji anavyosema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, alafu tuone dada mwingine machozi yamefika humu, tunamchukua, wewe hebu usilete mkosi kwenye shughuli ya mwenzako huyo, tunampeleka nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima inakataa kulia pale. Hekima inataka tucheke na wanaocheka, tufurahi na wanaofurahi, lakini tulie na wanaolia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hekima.
Sasa mwanamke ambaye ni mjenzi wa familia, na huyu mwenzetu Abigaili ambaye nimemchagua asubuhi ya leo kumtumia kama mfano, huyu mwanamke alikuwa na hekima. Alikuwa na hekima, alijua mazingira, mazingira gani aseme nini, mazingira gani afanye nini. Na nikwambie mwanamke, Biblia imejaa utajiri wa maswali na majibu ya vitu vyote ulivyo navyo. Unaposoma Biblia ni ajabu sana. Vitabu vingine havina majibu, lakini Biblia ina majibu ya situation za namna zote ambazo mwanamke na mwanadamu anazipitia. Zipo humu. Zipo. Ila ni namna ambavyo una nguvu ya kulisoma na kumwachia Roho Mtakatifu akusaidie kutafsiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakutana na kisa hiki. Kwa hiyo ukisema mimi naishi na mwanaume mkorofi, atasimama Abigaili pale, atakwambia mimi niliishi na Nabali na mambo yalienda shwari, watoto walizaliwa na mambo yalienda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini ni nini? Alikuwa na hekima. Mwenzetu alikuwa na hekima ya kuishi na huyu mtu. Alijua saa ngapi niongee, saa ngapi nisiongee. Huyu kwa hivi alivyo, niondoke tu kimya kimya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alipofuatwa na yule kijana aliyesikia mazungumzo ya baba na wale vijana wa Daudi, akamwambia mama, ole wetu, mabaya yamekusudiwa, kama leo hatutafanya kitu mama, sijui itakuwaje. Wale watu walitufadhili, wale watu mama walitusaidia. Abigaili mwanamke mwenye hekima akasema lazima nifanye kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nifanye kitu. Akachukua chakula. Kile chakula hakwenda kukopa, kilikuwa mle ndani, na ndio maana nakwambia Nabali alikuwa mchoyo. Akachukua chakula, akamwita na yule kijana, akasema sasa hivi kwa hali ninayoona, nikisema tuzungumze tutagombana. Akapanda kwenye punda wake, sijui ni kwenye ngamia au punda, akasema twende. Akaanza kwenda. Wakati huo huo mtumishi wa Mungu Daudi amekusanya vijana 300. Anasema kama ishivyo Mungu, leo ikifika alfajiri kuna mtoto wa kiume nimebakiza hata unywele kwenye familia ya Nabali, labda sio mimi Daudi mpiganaji. Sasa Daudi ana hasira, anakwenda kuangamiza familia moja, hata kama ile familia ilikuwa ina watu 20, ndio abebe watu 300. Hivi si unaweza ukaona hasira ilivyokuwepo? Kabeba wanajeshi wengi, wanakwenda kugombana, kuwapiga. Na wakiwa njiani wanakimbia, naye Abigaili anakimbia. Ninaamini kwamba yule mwanamke alikuwa anatembea anasema, Mungu nisaidie, nipe kibali, nikifika kwa huyo baba nipe kibali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baadaye alipoinua macho mbele, wanamwambia hey, ndio wale wale wanakuja. Mama yule akashuka kwanza, tena akashuka chini kwa heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposhuka akaanza kunyenyekea. Umewahi kuwakuta wanawake wa Kinyakyusa wakiwa wanabembeleza namna, wanabilingita hivi? Ninaamini ndicho alichokuwa anakifanya Abigail. Baba, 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 tumekosa, tumekosa mimi na mme wangu na familia yangu. Ninakuomba jizuie mkono wako mtumishi wa Bwana, usimwage damu baba, ninakuomba, ninakuomba. Na bali ndio yuko vile vile, yani wala usiingie kwenye hiyo dhambi baba, ninakuomba baba, ninaomba. Sasa Mungu ameweka kitu cha tofauti sana ambacho sisi pia wanawake tukikifahamu, tukikitumia hicho kitu, tutafanya vizuri kwenye ndoa yetu. Mungu ameweka nguvu ya ushawishi kwa mwanamke ambayo kama mwanamke anaitumia vizuri ile nguvu ya ushawishi, mwanaume huwa hana nguvu ya kuchomoa mwanamke anapoongea kwa kushuka na kunyenyekea. Na hapo ndipo ambapo wasichana wa mwendo kasi, miaka 10 mko chini, miaka 10 kwenye ndoa, huwa hamlielewi hilo. Unafikiri kusimama na kusema nakwambia, hey, hata mimi nimesoma, nakwambia hata mimi ninajua, una mshahara na mimi na mshahara. Kuongea na mwanaume kwa staili hiyo hakujawahi kuleta majibu zaidi ya kuleta kelele. Lakini mwanaume anapoonyeshaga kushuka, hii ndio sayansi ambayo wanawake tunatakiwa kufahamu. Ukionyesha kushuka kwamba niko chini, ninanyenyekea baba, ninaomba, ni kweli kabisa, naomba unisamee. Ina maana kwamba unapoonyesha kushuka, unapandisha ile hali yake ya yeye kuwa mfalme, hali yake ya yeye kuwa kiongozi. Ile hali ikipanda, analeta majibu sawa na kile unachokiomba. Ndicho mama yule alichokifanya. Alipofika pale, alipolala chini, alipobilingita, na ile neema ya mwanamke ya ushawishi, alipoendelea kubembeleza na kubembeleza, mfalme akalegea, safari ikaishia pale. Akamwambia, na ibarikiwe hekima yako wewe mwanamke, umenizuia mimi leo kufanya uharibifu. Kwa hiyo vita kubwa Kwa namna ndogo ya ushawishi na ulimi wa yule mwanamke mwenye hekima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio, wewe huko vita za nyumbani kwako unapiganaje? Wanawake tunaongea, nakwambia ndio, usiniambie, na mimi ndio najua, na mimi nina mshahara, na mimi nina pesa, na mimi nina vikoba. Hizo vita hazipiganwi hivyo. Ukiingiza tu hivyo ni kosa la kiufundi. Mwambie mwenzio, ukishaweka hivyo ni kosa la kiufundi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa na hekima, alipombembeleza akaongea kwa ushawishi, mfalme akasikia kulegea, akasema ibarikiwe hiyo hekima. Sasa we mwanamke rudi, na nyinyi majeshi geuza, tunarudi tulikotoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima imeponya familia yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji hekima, na neno la Mungu nafikiri katika Wakolosai sijui ni 2:6 anasema ndani yake Yesu Kristo ndimo mlimo hifadhiwa hazina za hekima na maarifa. Kwa hiyo mahali sahihi pa sisi kupata hekima ya namna ya kuenda katika ndoa zetu ni pale tunapokuwa sana ndani ya Kristo. Tukikaa sana ndani ya Kristo, Kristo anatupa hekima ya namna ya kuenenda kwenye ndoa zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhakikishia ndoa sio taasisi rahisi. Sio taasisi rahisi. Kukaa na mume sio kazi rahisi, kama ambavyo kukaa na mwanamke sio pia kazi rahisi. Wakati nakuja nilikuwa na tafakari, nikasema hawa viumbe wote hawa ambao Mungu amewatengeneza wakae pamoja, wote ni watata. Wanaume tukiwauliza utasikia wanawake ni watata. Kuishi na wanawake, niliona mahali fulani Instagram wametoa kitabu kubwa linasema namna ya kumjua mwanamke, alafu kitabu kinachoongea kuhusu kumjua mwanaume kidogo tu cha kawaida. Mimi nikasema hamna, sio kweli. Sisi wote tu ni watata. Tunahitaji tu kila mmoja kumjifunza mwenzake. Jamani, amina, tena kwa unyenyekevu. Na nikajenga hoja ya kithiolojia kidogo, nikasema sasa kama mbavu ilitolewa moja ya mwanamke, si ilitoka mbavu moja, ndio wanasema wanawake ni watata. Huyu aliyebaki na mbavu zote, samahani baba mwangalizi. Nikasema huyu aliyebaki na mbavu zote, kuishi naye kunahitaji hekima ya kimungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwenzetu alikuwa na hekima, ndio maana akaweza kuenenda na Nabali wake na pasipo kelele. Lakini jambo la pili ambalo mimi nimejifunza kwa Abigaili, nikasema Abigaili alimjua mume wake. Alimjua vizuri mume wake. Sasa tunaposema kuhusu kujua ni zaidi ya kufahamu. By the way, nimekuja na vitabu, mimi na mume wangu ni waandishi, pana vitabu hata haya ninayofundisha mengine, kitabu kiko pale nyuma kinauzwa shilingi 5,000, kinaitwa Ndoa ni Zawadi. Na nimeleta pia cha wasichana kinaitwa Usichana ni Hazina, 3,000. Ukipata nafasi kipate, kitakusaidia. Sasa huyu mwanamke alimjua mume wake vizuri, ambaye ni huyu ni Nabali. Alimfahamu mume wake Nabali jinsi alivyo. Na tunaposema kujua ni zaidi ya kufahamu. Mtu akisema anamjua mtu, ana habari za kutosha kuhusu huyo mtu. Nikisema ninamjua mama mchungaji Muro, lazima niwe najua majina yake matatu, lazima niwe najua alizaliwa wapi, lazima niwe najua kabila lake, lazima niwe najua mume wake anaitwa nani, lazima nijue watoto wake ana watoto wangapi. Yani vile vitu vya msingi kuhusu huyo mtu, nijue chakula anachokipenda, nijue anavaa kiatu namba ngapi. Yani kuna vile vitu vya msingi nikisema ninamjua mtu lazima niwe ninavijua, vinginevyo nitajikuta ninamfahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tukae salama, wakati mimi ninaendelea kujifunza kwenye huu mstari, bado sijatoka kwenye ule mstari wa 14 ule wa Mithali 14 mstari wa kwanza, nikasema mwanamke mwenye hekima ni lazima amjue mume wake, tena amjue vizuri, na usijue mume wa mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ninaomba niongee na wanawake ambao mko chini ya ndoa kwenye miaka 10, chini ya miaka 10 kwenye ndoa. Mnapambana, mko Instagram huko, mnapambana, mko Facebook huko kujifunza. Ndoa hazijifunziwi Facebook wala Instagram, wapendwa. Wadada, Bwana asifiwe. Wadada, Bwana asifiwe. Uko tu Instagram leo, sijui mwalimu fulani, sijui. Kwa kweli sikatai kufuatilia mafundisho, sikatai. Lakini akili za kupewa sasa tena za kwako changanya na Roho Mtakatifu akusaidie namna ya Kuchuja kwamba hiki ninachokisikia kinaendana na ndoa yangu, hiki ninachokisikia kinaendana na mume wangu. Kwa sababu umesikia kitu, oh, mume akifika, ngoja nikupe ushuhuda wangu mwenyewe. Siku moja zamani huko, nafikiri nilikuwa na miaka kama 5 kwenye ndoa, nikasikia mama mmoja anaeleza mume akifika unatengeneza juisi nzuri, weka hiki na hiki alafu mpe. Na mimi mwenyewe maskini ya Mungu sinaitaka ndoa, napenda kujifunza. Basi mume wangu nikatengeneza. Jamani, naishi Dodoma kipindi hicho, na Dodoma ya safari hii kipindi kile ilikuwa ni kame. Sijui siku hizi kwa sababu mambo yamebadilika sana Dodoma, hata matunda yanaenda kwa wingi, lakini kipindi hicho mpaka uyapate matunda ilikuwa ni kazi. Nafikiri ilikuwa ni 2007 2008. Kwa hiyo nikawa nimeenda sokoni, nimetafuta matunda, nikatengeneza juisi. Mume wangu alipokuja nikampa glasi ya ile juisi. Jioni mume wangu akaniambia, Betty, naomba chai. Mimi mume wangu anapenda sana chai, tena chai ya maziwa iliyopikwa ikaiva. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia naomba chai. Nikasema jamani, mimi nimetengeneza hii juisi, hii juisi ni nzuri, yani naomba unywe, jitahidi tu hivyo hivyo. Akaniambia nimesema nataka chai. Akasema mwanamke, nimesema nataka chai. He, kamwangalia nikasema mbona leo kama nataka kuwa mkali huyu baba, nataka chai. Baadaye nikajikusanya nikasema huu ni ujinga. Sasa kwa nini lakini nimeleta juisi wakati mimi najuaga huyu mtu akirudi anataka chai? Kwa nikapeleka chai, alafu baadaye baada ya chakula nikampa ile juisi. Nikajifunza wa kwangu mimi sio wa juisi hapo hapo, wa kwangu anataka chai. Jamani, amina. Ndio maana nasema mjue wa kwako anataka nini. Watu wengine mpaka mnagombana, mnazua magomvi hata yasiyo rasmi. Unasema wewe unajua wanaume wengine wakiwaga na wake zao wanawabebea pochi. Wewe wa kwako wakubeba pochi. Yaani acha kujinani tu, yani tangu mmeoana, kwa sababu vitu kama hakuwahi kufanya mwanzoni. Ndoa zina vipindi, tumeandika kwenye hichi kitabu hapa, ndoa zina vipindi. Kile kipindi cha kwanza ndio watu wanabebeana pochi. Sasa mna miaka 8 kwenye ndoa, hajawahi kukubebea pochi, ila kwa sababu ulimkuta baba fulani kambebea pochi mke wake, ndio yani wanaume wengine bwana wanajua kweli kupenda wake zao. Ehe, baba, watu wanakuuliza kwa sababu gani? Mbona wanawabebea hadi pochi? Hivi wewe hata kunibebea pochi? Tena atakwambia neno gumu, nikubebee pochi ugundue nini? Utakwazika. Sasa ujue, kwa sababu katika kumjua utajua pia malezi na makuzi yake, mahusiano yake yeye na mama yake yakoje, au yule mama aliyemlea, kwa sababu hivi vyote vina nguvu katika kumjenga mtu na kumtengeneza mtu. Sasa nataka unibebe pochi. Na yeye ana mazuri yake, ndio maana bado unakaa hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiniambie tu nimekaa kwa ajili ya watoto tu. Wa kwako naye ana mema yake ya nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa vile umebeba ndoa ya mtu fulani ndio unaiona ndio ndoa bora, basi ndio unadhani kwamba hiyo ndio nzuri na ya kwako ni mbaya. Hata ya kwako ukiweka mezani, wenye akili wakikaa wakiichambua, huenda wa kwako ni bora, ila mwenye naye hujajua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue wa kwako. Mambo ya kusema mwalimu fulani kasema. Siku moja nikaingia mahali fulani na Mungu alinipa neema, nikakaa na mwalimu huyu anayefundisha. Anafundisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Anasema mwanaume akifika, kitu cha kwanza unamweka mapajani, unaanza kumkandakanda, unamfanyia masaji. Turudi kwenye uhalisia. Aturudi tu kwenye uhalisia jamani. Nyie wenzangu, maana mimi hapa vigumu sana hivyo vitu vinasumbua kufanyika. Afike sasa hiyo ndio miaka 13 ya moto wa msho. Mimi ni mama mchungaji jamani. Anawaza, afu mume wangu sasa hivi amekuwa mwangalizi. Yaani sasa ni vurugu kwa kwenda mbele. Baba mwangalizi amerudi, baba mwangalizi nikuweke hapa nianze kufanyia masaji. Vinawezekana hivyo? Turudi kwenye uhalisia. Yaani unajua mimi sitakagi kuiongea ndoa ambayo ya kufikirika. Nataka tuongee iliyopo, ambayo ndio tunaishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hayo mambo mengine ni ya kufikirika. Tuongee uhalisia. Jamaa anachoma ndani, hata kukusalimia hajasalimia, anaingia amekaa. Nguvu ya kumfanyia na masaji unaitoa wapi? Amna, kwa sababu na yeye ni mtu anatembea na vitu vyake kichwani. Wengine mnaishi nyumbani, tunaishi nyumbani za kupanga, labda tunaishi kwenye hata kama hatujapanga, labda tuna watoto wanakwenda shule, labda hata kama watoto ni wakubwa, mtu afya yake sio haiko nzuri, mtu anatembea, ni mwanadamu ana vitu vyake vingi vingi vingine ambavyo hajakushirikisha bado. Sasa hiyo anafika, anataka utulivu, anaingia zake ndani, anataka kukaa apate kwanza utulivu. Na saikolojia inasema namna ya kushughulika na mambo kwa wanaume huwa ni tofauti na sisi. Mwanaume anapokuwa anashughulika na jambo huwa anataka aende nalo, aende nalo, aende nalo mpaka amalize.
Amepata mwafaka au amepata solution ya kile kitu, ndio anaweza kuacha. Wakati sisi wanawake pamoja na majaribu tulionayo, mambo ni mengi, lakini ubongo wetu umechora WW. Yaani unaweza kubeba vitu vingi, unaweza ukahandle mengi. Yaani huku una changamoto, mme anasumbua, lakini unapiga simu, hello mama, Angel, ujambo mdogo wangu za siku, sijui nani. Nakwambia hizi ndoa tuombee. Nakwambia nimesikia kuna ndoa, kumbe ya kwako. Umeshapona ukisema vile. Unajiponya. Nimesikia kuna wanaume bwana wanapiga wake zao, kumbe ni wewe kibao kilikuhusu jana, lakini kitendo cha kusema unasikia kupona. Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo mengi. Jana ulipigwa, lakini asubuhi unaamka, vyombo vinaendelea, kazi zinaendelea kama kawaida. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Tunaongea, tukianza kunyonyesha tunatoa stress zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua moyo wa mwanamke, mwangalie mwanamke anayenyonyesha. Hii sare hii, kama baba alikukatalia, ukamwambia oh baba naomba hela ninunue kitenge, baba akakunyima saa, akakwambia mimi sina hela. Utasikia mama ananyonyesha. Jamani, by the way, na mimi nina miaka 22 kwenye ndoa au 23, ila nina mtoto mdogo ana mwaka na nusu. Ndoa bado inaendelea. Sasa baba akikunyima, unanyonyesha kile kitoto, unaanza kusema kuwa baba kuwa. Nakwambia mwanangu utaninunulia vitenge 5, eti baba tena waksi wala sio kimoja. Umesikia mwanangu? Zile ni stress zinaondoka. Kwa hiyo mioyo ya wanawake huwa inafunguka kupitia mazingira. Anaongea, moyo unafunguka. Ananyonyesha, moyo unafunguka. Tukipata ile damu ya mwezi, si mimi sio daktari, lakini sayansi inasema kile kitendo cha damu chafu kutoka na kuanza mzunguko mpya, oksijeni kupita tena katika mwili, kuna namna mwanamke anakuwa vizuri, anafunguka. Kwa hiyo tuna maeneo mengi sana ambayo tunaondoa stress. Na mwishoni baadaye nitaongea kwamba wenzetu wana eneo moja tu ambalo huwa wanatolea stress. Nitaongea baadaye. Sasa ukishajua hivyo na umeshamjua mme wako, kumbe kuna vitu hata akija amekasirika, badala ya kuanza kugombana au anakuja hataki kuongea, badala ya kuanza kugombana unampa muda kwamba ehe, hapa leo huko kuna waya zimeshapata moto, sasa nimwache. Kwa sababu kama waya umepata moto alafu wewe ukapitisha ukuni pale penye moto, nini kitatokea? Asemeni moto unawaka, waya huko umeshawasha moto alafu unapitisha ukuni, nini kitatokea? Moto utawaka. Kwamba mimi wa kwangu, okay, anaposhughulika na matatizo yake saa hiyo anataka kuwa hivi. Na kujua ni process, yani hautatokea tu mara pa umemjua. Hapana, kuna makosa utayafanya. Katika yale makosa yanapojirudia mara mbili mara tatu, baadaye unagundua aha, mume wangu hili eneo huwa hataki aguswe, huwa hataki kuambiwa, na nyamaza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua mume wa kwako, nini anapenda na nini hapendi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua, katika kujua hata kuna mambo mengine utanyamaza, hutamuuliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mliookoka, sio kila jambo la kuuliza. Kuna wanawake wengine kila wakati, naomba tukae vikao, naomba tukae kikao, Yesu anarudi. He. We, Yesu hajarudi siku zote hizo, ndio mwenzako pale unaanza kusema Yesu anarudi. Tena mbaya zaidi, vikao vyenyewe mnataka pale wakati chakula cha usiku kinataka kuliwa. Baba, watu wameshajiandaa, anataka kufanya ibada ile fulani. Unaanza kusema tutengeneze, tutengeneze. Nyinyi wanawake ambao waume zenu wameokoka, hiyo tabia sio nzuri. Sio nzuri. Kama hukupata muda mzuri wa matengenezo, halafu mwenzako anataka kumwabudu Mungu hata kama wewe hauko katika moyo wa ibada. Wamama, Bwana asifiwe. Si ninaeleweka? Ehe, hata kama wewe hauna moyo wa ibada, msaidie mwenzio aabudu. Msaidie. Ni kweli kabisa, ile ibada ni swala la ushirika, lakini sasa ule ushirika umeharibika na kuna mtu amekosea, lakini ndio kwa wakati huo huwezi ukajua anafikiri, kwa sababu kuna wakati mwingine, mimi ni counselor, ninaongea sana na wanandoa. Siku moja nilikuwa naongea, tulikuwa na mume wangu tunaongea na baba mmoja, akasema mke wangu ananifukuza, ni kweli nimemkosea, lakini ananifukuza mbali sana kwa sababu mimi namna ya kutaka kutengeneza huwa tukishafanya ile ibada ninapata hata ujasiri wa kuanza kuomba msamaha. Sasa na wewe unazuia ibada. Kumbe mtu ndio anatafuta nguvu, kwa sababu anapofanya ile ibada, kwanza yeye katika saikolojia yake kichwani inamwambia bado wewe hapa ni mamlaka na unatawala. Ile ndio maana ya ile kazi akifanya.